Mashabiki wa Yanga wakiwa wamekusanyika hapa nje ya dimba la Jamhuri wakiwa wanasubiri kikosi chao kitoke hapo ndani. Tunafahamu utaratibu waliokuwa nao ni kukipa pongezi kikosi baada ya kazi ngumu sana, lakini naye mwanadada mbele hapo unamuona anatabasamu. Atuambie shabiki wa timu gani? Shabiki wa?
Wa Yanga.
Lakini umevalia jezi ya Wolves ya Uingereza. Sawa, hongera dada kwa ushindi.
Asante, nashukuru.
Leo imekuwa burudani sana.
Nimefurahia sana
Bila umelila wapi? Hapa hapa ndani uwanjani au?
uwanjani hapa hapa.
Raha imekuwa kwa nani leo?
Laini. Yaani fresh, yani
Raha imetoka kwa nani leo? Raha imetoka kwa nani leo?
kwangu.
Raha uwanjani kwenye mechi imetoka kwa nani leo? Dada ameshindwa kuvumilia, ameshindwa kujizuia hata kuzungumza kile ambacho anacho. Tunaye dada mwingine hapo na tarumbeta yake akiwa anapuliza. Dada, mambo vipi? Nani mpaka aseme?
Papa mpaka aseme Dodoma Jiji, mpaka aseme sana sana.
Goli nne nyingi.
Tumecheza mpira mzuri, man of the match Mzize, na sisi ndio Yanga, sio shida zetu, tushavuka yani.
Bwana unamwambia nini Engineer Hersi Said ambaye ni rais?
Piga mwingi sana, tunaona wananchi. Kilikuwa ni kipindi cha mpito tu.
Mambo amekuwa amesema sana kocha Ramovic, lakini anaendelea kutoa raha.
Tulimuona kocha wetu, tulimuona suti yenyewe inapwea, lakini kazi hajakaa mwanzo mwisho.
Ramovic inafanyika.
Mwanaume, wananchi si mmetuona jamani, hatuna usemi, tumepiga mpira, sio shida zetu.
Naona.
Dodoma Jiji, subiri subiri subiri.
Unamsubiri nani sasa hapa? Unamsubiri nani hapa?
Nimeona tayari Kamwe, sijui uko wapi jamani.
Unaitwa nani?
Ally Kamwe yuko wapi?
Wewe unaitwa nani kwanza?
Mimi naitwa Debora.
Deborah Fernandez. Deborah huyo akiwa anaendelea na raha zake kuhusiana na Yanga. Na sisi bado tunasubiri kuona nini ambacho kinatokea hapo baadaye. Bado tuko sana hapa nje.